That period of time where men were shunned na men walikuwa wanaambiwa, when you come to the open and say, "I'm going through this and this and this is what I'm feeling," that period is over. The period of time we are going into now is that period of time where men, or rather women, are actually attracted to men who come to the lady, whether it's a spouse, whether it's a sister, whether it's a whoever, and go like, "Babe or dear sister or mom, I'm going through this and it's really weighing me down. I feel like I want to cry."
Yeah.
We embrace that and we love that. Hatutaki umekaa hapo, you are going through a lot, umenyamaza tu, uko na depression.
Unapenda mwanaume analia?
Hello, good people. My name is Nacy Nyamu, and welcome to Unmuted Podcast. It has been a minute, and of course, I'm joined by my amazing, amazing co-hosts, Marsha and Rooney. Hi, guys.
Hi everybody, how you doing? It's good to be back.
Mko chonjo.
Yeah.
How's the going? How's the going? Juma siku zimepita.
Well,
How do you feel to be back?
the going is great. I am happy that you're back. I really missed this setup. I really missed the Unmuted crew. And I'm happy to be back generally.
Tumewahata, tumewamiss.
Yeah. So, guys, we want to start off the show with wishing every father out there, every father to be, every future dad, of course, Rooney, future dad. We want to wish you a happy, happy Father's Day.
Future dad who are here.
We notice you and you are doing an amazing job. That's a good job. Sindio? Yeah, we really love our dads.
Yes. We really do. Mr.
Yeah.
Thoya, happy Father's Day.
Yeah, Mr.
Also, everyone else there.
Nyamu, Mr. Martin Nyamu, shout out.
Pia huyo mzee wangu. Happy Father's Day.
Tibia huyo mzee wangu.
Happy Father's Day.
Na wewe si pia ni future dad.
Na wewe si ujiambie happy Father's Day.
Si ujihappy wewe.
How do you know? I'm not a future. Maybe hadi saa hii I'm a father. And you don't know.
Aish, okay.
Lakini future tu. Tubaki hapo kwa future.
Kwa future.
Happy Father's Day to me.
Happy Father's Day, everyone.
Yeah, that's so nice. So we do notice, like, have you guys been knowing that June has been the Men's Mental Health Month?
Yeah, definitely.
And I want to really dive into the issue of men expressing themselves. Like, why has it always been like a tradition that men cannot cry, men cannot express themselves, men cannot be weak? Why is it like we're normalizing men to suffer alone? Why are we normalizing men to isolate themselves? You know? So I tend to believe, and I'm 100% sure that I am advocating for men that express themselves, okay? Men that are ready to like not die alone. Sindio? Rooney najua hapo atakataa. Like,
Because hawezi sema ati mwanaume unaanzia kulia. Aje. Unakaa chini hivi unaanzia kulia.
What's the big deal about kulia?
Unajua sisi unaweza pitia hadi kitu the worst day of your life na uamke tu na usmile tu, yani ikuwe tu ni kama ni normal. Unaona? Na hapana.
and that's what we're fighting. It shouldn't be like that.
Because, actually, let me tell you something, Rooney. That period of time where men were shunned, na men walikuwa wanaambiwa, when you come to the open and say, "I'm going through this and this and this is what I'm feeling," that period is over. The period of time we are going into now is that period of time where men, or rather women, are actually attracted to men who come to the lady, whether it's a spouse, whether it's a sister, whether it's a whoever, and go like, "Babe or dear sister or mom, I'm going through this and it's really weighing me down. I feel like I want to cry."
Yeah.
We embrace that and we love that. Hatutaki umekaa hapo, you are going through a lot, umenyamaza tu, uko na depression.
Unapenda mwanaume analia?
Ni sawa, kuja ulie it. Come here, please.
Come and cry.
Come here.
Like,
I will hold you, you will cry mpaka umalize.
and you know, I saw a video on TikTok of Prince Newton in his interview, and he was like interviewing Josh Wanda, and he made Josh Wanda call his friend and tell him, "Bro, uko sawa, I love you, bro." Like, and then the bro alikuwa pia na feel ni kama iko awkward, like, "I love you as a friend." Niko like, you can be bros and love each other.
You can.
Like, I'm sure you do love your bros.
Ni kama wewe upigie mori wako mmoja, ukwe like, enye bro, Mi nakupenda walai.
Ni vile tu huwezi waambia.
Hivi nijikute.
Sasa kwani what's the big deal about telling your friend, "Bro, I love you"?
Nijikute. Nijikute.
So I'm imagining friends wake, like a certain friend, I don't want
Nijikute. Nijikute.
I thought
to mention him. Amempigia, amemwambia, "Bro, nakupenda." Anaweza kata hiyo simu afu apige tena, "Uko fiti?"
I'm sure uko like, we uko fiti, we rada, we rada.
Ah. Bro, labda amevuta zingine zenye hadi mimi sijaiona.
But I think it's okay. It should be normalized. And I think like
Yeah, like as much as sometimes you don't have the free will to share with your partner ama your lady ama maybe your mom. Unaweza share na bro stories zenye like unapitia.
They don't.
They don't.
Bro, imagine sisi tunaweza share. Si hadi
Mna sharing ama wanakanga ni stories za jaba na game.
Let me tell you, I was talking to a guy, a certain friend of a friend of mine. Like I have two guy friends, so I was talking to one of them. And alikuwa like, Mimi, I would notice this guy when he's having problem, he would come and talk to me. Na namuuliza, "We, mbona usiambie the other friend?" Ako like, "Hapana, yeye tukikaa na yeye tuna have fun. Hiyo ni hapo. Like siwezi enda nimwambie hiyo ni mbogi ya fun, not sherehe per se, but tukikuwa hapo we are just having fun.
mbogi ya sherehe.
He's not someone I would go to." And I'm like, if he's not someone you'd go to, why is he your friend in the first place? Juu mimi, if Nacy is not someone I can go to when I have something I'm going through, then why is she my friend in the first place?
Unaweza kuta labda Nisi ako na mdomo.
Yeah.
Unaona? So huwezi enda kumwambia kila kitu. Unacheki? Sasa kuna wale marafiki.
Hapana, hapana, don't do that. I feel like that's why even women live longer.
Ah, hapana. Mbona basi ona kama
Hapana, ati women live longer.
Yeah.
Acha nikwambie.
Ati women live
As we share, like,
Sisikie.
long.
female friendships are so easy because tutapatana hapa dakika 2, Masha anajua kila kitu ya maisha yangu within 2 minutes.
Ati female friendships are so easy. Hiyo ni very very, hiyo
They
It's
ni uongo
are.
true, they
They
kabisa.
are.
are.
Kwani
If you find the right, ukipata mse mwenye mko, like you're meant to be.
niambie ni wasichana wangapi wanakosana hadi mamiaka na vijana tunaanziana kutoka hadi unaweza niko na moro hadi kutoka high class, primary hadi saa hii.
Unajua, the thing with female friendships, now let me say this, I know we are moving a little bit from that conversation, but let me just add this. Female friends, yes, not most of them are okay, but when you get a good female friend mwenye anajua what she wants, let me take this, me and Nacy for an example.
Mwenye hana mdomo.
No one ever thought me and Nacy would ever click or would ever be friends.
Yeah.
Everyone, tukianza kuongea na Nacy, everyone was like, "Ah, mnajua Nacy, you and Nacy and all that."
You and Nacy, like,
And you would find that when Nacy and I had a disagreement once, we sat down, tukaongea, tukakuwa like, we have a lot going on and we would not want this one disagreement to come in between that. And we fixed it and that was it.
yeah.
Unaona, we both know what we want. We are friends and we both know that this and this and this is what we want. Simple.
Lakini mi naonanga, sikia nikwambie.
And we talk.
Unaona kitu yenye inaharibingi urafiki mostly inakuanga maneno ya watu. Gossip, rumors, exactly mdomo. Unaona? Yaani ukisikiza mambo ya watu huko, hiyo ndio inakuja inaharibu maneno yenyu, unacheki? Sana sana mademu. Yaani unakuta tuko hapa, tuseme wewe, for example if I was a girl, mimi tunaongea na Nisi, si ndio?
I knew it.
Tunaongea, Nisi ananiambia vitu zake, si ndio? Lakini akujia akuambii vitu zake, unaona? Sasa mimi nakuja nakuambia vitu za Nisi, unaona? So nakuja ni kama I'm stabbing her in the back, unaona? Juu nataka tu kuambiana, ni mdomo tu inataka tu kuongea.
But like sasa sisi tunaongelelea like for female, unajua female friendships, they are known for hizo vitu, wanajulikana kwenda kunini, but
Men. Females tunaelewa. But males.
But males are the best friendship.
men, sikatai, but why aren't you sharing?
Now why don't you talk?
I feel like
Tunaongeanga,
Uh-uh.
there's fear of judgment.
acha ngoja, acha nikwambie. Pia kuna wanaume wako na mdomo, unaona? So pia hao huwezi enda kuambia mambo yao. Kuna wale specific, unaona?
Wewe uko na mtu specific unaambianga shida zako?
Kila niko na specific rafiki yangu sana. Best friend.
Unaweza mshout out.
At Smaso hapo.
Si Smuso.
Si Smuso, mi nasemanga Smuso.
Hata mi nasemanga sana, nilikuwa ndo nasema na imagine akipigia Smaso akimwambia nakupenda bro.
Ah, sasa. Hapana. Sisi kwa
Ulikuwa unafikiria Smuso, mi nilikuwa nafikiria Telo.
Ah!
Anywho.
But I feel like men are living in the fear of being judged.
hapana.
And being seen.
And I want to let all of you know that we're not here to judge you. We are here to make sure that you guys are doing good because we see you. Tunaelewa hizo mapressure zenye mnakuanga nazo za kumake it, kutafuta do, settling at a certain age, providing for your family, like a lot of things you guys are going through and taking it like just by yourselves. Just know we are here for you. And like if you need to cry, we are here. We can cry in our shoulders and we're here to pat your back and we're here to tell you you're doing an amazing job.
Thank you. Yes, we are.
Like you can trust us with anything that you're going through. Sawa sawa, Rooney. I hope msupa ako hapo anasikia.
Nikitaka kulia.
You can cry. You can cry.
Mbona umeangalia chini na tunajua kama msupa kako kameweza?
Atakangi kusettle
But we're just kidding. That's just joking.
off the nini, off the nini.
Yeah.
But anyway, yeah, like men are also human beings, and they, as much as women talk and get listened to, men are as much deserving of the ear to listen to and the shoulder to cry on and the hug.
Yes. Your mental health matters.
Sijui kama you, I feel like at times I hug my dad and I tell my dad, like, "Dad, you're doing an amazing job."
You hug your dad.
Yeah. Yes. Shout out to Martin Nyamu. Nakupenda sana my dad.
Mr.
Kwanza leo ni Father's Day.
Lawyer.
Naweza
Assalamu alaikum.
Acha nikwambie, umewai hug babako?
Oh God.
Let me tell you, my dad is so serious. But anyway, Mr. I love you regardless. Happy Men's Mental Health Month.
Acha nikwambie, hadi mimi ningependa sana mtu wangu ani hug, lakini ati mimi nimeenda hivi venye mimi ni mkubwa.
But when?
Hiyo haiwezi.
My dad, when you want to show my dad love, when I want to show my dad love, either I will cook for him, either I will get him something, or I'll just sit down and talk to him and tell him stories. Ama I let him aniambie stories zote, like mimi nimekaa tu namsikiza.
Yeah.
He likes that. But going to hug him, that's just my dad.
Are you the firstborn daughter?
I'm the last one.
Sasa mbona hey, wewe ni
Mimi second.
I'm last born.
Sasa mimi ni firstborn.
Who's the last born?
I don't know why I share a really strong connection with my dad.
Second first.
And I usually feel like we trust each other a lot in so many things.
I'm just the first born.
Even when I'm like low on something, I would just call him and I'd be okay. And even if he was low on something, hadi my mama ananipigia umemwambiana nini because he was low, but after the call, he's now okay. I don't know.
Ni inakuanga hivyo.
It's nice. Unaona, yeye anampigia anamwambia, man, your mental health matters. Talk to someone, talk to us.
Yeah.
We will listen. We care about you. I mean, ni sisi.
Sisi ndo tuko. And we want to create an environment where you guys can be able to live with us without judgment, without anything.
Acha nikwambie tena the reason why wanaume hawatakangi kuongea sana.
Yeah.
Ona kama tuseme mwanaume ako na stress, seme rent, pale labda anashtuka labda anagongewa juu amesota, Mayani yani ako na stress yani zingine zenye anaona hadi nikiongea hakuna venye nitasaidika, hadi tuseme nikuje venye umeniambia I lay on your chest, I cry, I cry,
Toka hapa wewe.
Msupa wake.
Toka msupa babu wewe.
I cry, unacheki. Sasa rent itatoka wapi? Nikikuja hapa tulie.
Unajuaje kama mimi niko na hiyo pesa yenye naweza kutupatia ya rent?
Hapana, hapana, please.
Unajuaje kama niko nayo naweza kusaidia hiyo rent?
Hapana. Mimi sitaki kusaidiwa, mimi nataka kupata yangu.
Plus sahi tuko kwa generation yenye mpaka ladies are working, then they are there to support their men.
Nawe kama una date mtu mwenyewe ati hauwezekana, yeye umwambie mi rent yenyewe inani stress this time, si ati nakupatia kila time, but this time rent is stressing you, you are down, hakuna venye unaweza pata rent.
Akusaidie.
See, I come in and I help you out.
Basi nimesikia. Lakini acheni niwaambie.
Sisi ndo tuko na hizi forehead zetu.
Acheni niwaambie.
Sisi ndo tuko, guys.
Ona kuna kwanga na watu wenye wanakubali vitu modern, unaona? Lakini hadi kama tunakubali vitu modern aje, lazima bado tu conserve zile vitu za kitambo, unaona?
Yeah.
Kama hiyo ya wanaume kulia, that is very punitive. Isiwahi kupata mwanaume unalia.
Lia, achana na yeye, lia, cry.
Ah!
That is very punitive.
Hapana, no, no,
It's not
You need
no, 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 no.
punitive.
whips.
Why should we, why?
That's showing emotional intelligence.
We are
No.
You are masculine enough.
human.
Acha nikwambie, there are men that are so comfortable in their masculinity to the point where they know that me crying will not make me less of a man. Actually, it will make me more of a man because I'm masculine enough to know that this thing it is weighing me down and I need to let it out.
Yeah.
And after letting it out, nisimama, I get back on my masculinity and I do this thing.
Sawa basi. Ukilia peke yako basi.
Mm-mm.
Si peke yako,
Lia peke yako.
Yeah,
no. Why should you isolate yourself?
Enda.
Like, why is there isolation in
Hapana.
ndo maana that's hapo ndo unapata men commit suicide.
crying? Hey, and even when you look at the rates of suicidal, like the men, ladies huwa wajinyongi,
Unalia peke yako, unajipata ni men. Ukweli, studies show
Niambie rate kubwa yenye sema inaweza kuwa, lakini si men.
ni men,
Pia
ni men,
ni
wasichana.
like ni men.
men.
Seme tu gender zote.
Ni gender zote, lakini the most number of suicide cases ni men.
Hey, it's men, because men tend to like isolate themselves a lot.
Unachizi solo.
Hey, and it's not right. Like we should, like we're here. Plus unaona sisi, like sisi ni Gen Z, and I feel like the more tunaendelea tukievolve is the more we are changing the world, like na ideas zenye zilikuwa za kitambo, zenye zilikuwa zinafanya watu wengine kama men sasa wateseke with their things peke yao. No, that shouldn't happen. Like we should be expressing ourselves. Like just express yourself. It's not wrong.
Hiyo sasa ndio mental health sasa. Yeah. Ya men.
Men.
Being able to express yourself.
And if it's hard, have you tried like something like getting yourself a notebook, a journal?
They're very lazy.
Talk to your journal.
Hawezi andika.
Very time, masaa ni ya doo, saa masaa ni ya pesa.
Writing like okay.
Unakutanga like kama uko na stress, mtu anaendea pombe ama anaendea nini, sijui some other things, drugs, juu ati ana
Drugs.
Hapo hapo ndo you can now feel that hizo vitu zote zinanitoka, yani naenda dunia nyingine sasa.
no. Zinakutokanga for how long? For just 2 minutes, kwa sababu ukilewa ndo unasahau, ukikuwa high ndo unasahau, but
Hapana, unasahau.
Si ukikuwa
Hapana.
then utakuwa sober tena and the problems are not going to like go away.
sober ni hivyo.
You still need like to find solutions. You still need to feel the pain of the things you're losing ama the things you're going through.
Oh, basi nimekubali.
Yeah, so
Hajakubali lakini ni sawa.
Saa mi naweza waambia niko na shida moja saa hii. Kuna pale nimehamia na kuna baridi sana. Saa ubedadi ukiweza nisaidia hii light tu, yani tu niweke tu hapo kwangu. Juu sema nakufa na baridi hapo.
By the way, shout out to Obed, guys, our camera person, also the one who edits our video, the one who manages our YouTube.
yeah. Happy Father's Day to you, Obed, as well.
Happy Father's Day to him.
Father to be.
Father to us.
In future.
Unajua aje? Unajua mimi mnanishangaza.
Father in future.
Father to us right now.
Mnasema in future hamjui kama mtu amesha lay foundation.
Oh, we are sorry, Obed.
Unaona? Yani hamjui, mwambie tu Father's Day naishia hapo.
We are very sorry. Happy Father's Day, Obed.
Sawa sawa. Happy Father's Day,
Hivyo tu.
Happy Father's Day, Obed.
Obed.
Nilikuwa nakwambia Obed, juu sina jiko, unaona? Sasa unisaidie either.
I love the above.
Either of the above. Sawa? Not either of this above, either of the above. Sawa? Unipatie moja.
Oh my goodness.
Kwa sababu oye kwangu ile baridi inanimaliza. Na naweza athirika vibaya. Naweza athirika vibaya sana.
Anyway, guys, moving forward to the topic of expressing yourself. There's a story that has been trending about Albert Ojwang and his death. I'm so, so overwhelmed right now. And I feel like I give their family respect and my condolences to their family, because it was such a sad story and it got me thinking a lot about our country and probably 10 years from now. Because at some point we are going to be mothers, and what kind of country are we going to be raising our kids in? Like the values we grew up knowing, are we going to like still teach them, or are we supposed to teach them to fear the police or fear expressing yourself? What are we really, really like getting ourselves into as a country? You know?
Naona naweza sema kitu hapo. Unaona kama makarao mimi personally I feel ni kama you have come up on me vibaya sana. Yani you have traumatized me. Mi hadi nikitoka tu hapa nje tu nione Mariamu, yani roho tu ina pump tu, yani niende kabisa.
Lazima ungesema Mariam.
Hao watu vitu zenye wamenifanyia surely.
Amekufanyia nini?
Hao watu wamenipatia kichapo ingine hadi sana.
Umechapwa?
Juu
Yani
I'm so sorry.
ya
yani ati mask unachapwa. Yani 22 Tanzania, but sahi at least naona hamna ubaya, ni ile hawana ubaya kwangu.
Ati hawana ubaya.
Oh.
Oh, oh.
Kwangu sawa. Sahi ni kama wameacha kuni, unajua wameenda sasa kuchukua watu innocent sasa. Watu kama Albert. Sasa surely yani mtu tu ana express, anasema tu mambo yake na maybe hiyo ni opinion yake, unaona? Yani wewe unamkimbilia hiyo kitu hadi inauma sana, inauma, inauma.
Yeah, it's such a sad story.
It's really sad. And I feel like where Kenya is going right now, if we don't take a stand, kutafika time yenye no one can express themselves, kutafika time yenye we are fully under dictatorship.
Yeah.
Because right now, just going online or on any platform and saying, I don't like the way this is going, I think it should be going this way, or this is a bit unfair, I wish it would go this way, that's a crime.
Yeah.
And I don't know, I'm not sure which politician it was from which country, not from Kenya. He was advising the Kenyan president, and he was saying that when someone goes online and says something mean about you in a fit of rage because you're doing something and it's not sitting right with them, you as a democratic leader, you're supposed to take that as something that would make you change. You're not supposed to go and all of a sudden they disappeared, all of a sudden someone is dead, all of a sudden someone is hurt.
Yeah.
We should be free to express ourselves, and we should be free to say that this is not fair.
Yeah.
Unajua alafu kitu ingine, mimi personally unaona hadi naonanga iko kwa kila mtu. Kitu ya ukweli ndio huuma.
Mm.
Kitu yenye unaambiwa, yani unaambiwa hii kitu ulifanya, unaona?
True.
Mm-hmm.
Na unajua ulifanya.
Na unajua ulifanya hiyo kitu, kusema kweli itauma.
Yeah.
Lakini kitu ya uongo utaona, utasikia tu ni rumors tu, yani wachani, yani utasema acha tu waongee hiyo. Lakini kitu mi hiyo ni perspective yangu. Kitu the truth Ndio ina hurt.
Yeah.
No heart.
Naonanga hiyo iko kwa kila mtu, unaona? Ndio maana maybe vitu zilienda venye zilienda, but hiyo
And I'm so like, it's so sad because like Albert was just a simple teacher who was just trying to nini.
He was a dad. He's somebody who would have been celebrating, who would have been celebrated today.
He was a dad. I saw a video. Yes, I saw a video of the mom saying Albert had a small child.
Yeah.
And I saw a video of the mom. She was in tears saying that my baby was asking me because anajua there is that Luo name that people used to call the dad. So alikuwa anajua the baby knew that is my dad. So akisikia watu wakilia, oh, this, this, this. And akamuuliza, "Mom, ati ni ukweli dad has?" I would cry. If I was the mother, I would give up on life because that's my baby asking me, "Mom, is it true that my dad is dead?"
Yeah, like, yeah.
And I'm like, oh my goodness. So I really feel for him. And in honor of that, Eric Omondi has really been doing a great job.
Yeah, shout out to Eric Omondi.
Shout out to him, Eric. We see what you're doing. We really appreciate you as the Unmuted Podcast because he raised a lot of money.
Yeah. Yeah.
Line ya the dad ikaja, the lady, the wife ikaja, the mom ikaja, wakatengeneza pochi, pay bill.
Yeah. Kumaliza hadi hizo projects zenye Albert Ojwang had already started, like building a house and also taking the kid to school. Like he was the breadwinner.
Yeah.
Like, do you sit and think like, what if somebody like hao watu wenye wanakuanga in charge of hizi vitu, alafu those policemen wenye wanapewa hizi kazi, like, do you sit and think kama leo ni huyu, what if tomorrow it's you?
What if it's your child?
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 Mtoto kwanza.
Like, how is he going to feel like
Because even when IPOA was asking like the police, like what happened, what went on, nini, like Albert was okay.
yeah.
Why is he all of a sudden dead? The police, they were giving no information. The information they were giving, like hakuna, no one wants to give like a valid piece of information on what happened.
Yeah.
No one is saying something that's making sense. And that just goes to show how unsafe we are even in the hands of the police.
Yeah. And to come up with a story like alijigongesha, that's absurd. Like, that is just out of this world.
Why would someone analyze themselves?
Like, that's just diabolical. Like, I don't even understand why the country is at this state. Unajua hadi naogopa, like, mi naogopa personally.
Yeah, because in whose hands are we safe?
Yeah.
Hadi sahii kuna comment niko nazo nyingi but najiekea kwa sababu kama
Usishtukie umekujiwa sahi.
Usishtukie. Yeah, true.
Albert hadi Homa Bay na nasikia nilisikia kama ameendewa na nduthi surely. Yaani hadi amjali, si ningemwendea hadi na Subaru. Hadi kutoka home imagine anapigwa na huyo pepo yote na bado anaenda kumaliziwa.
Hey, that was such a sad story.
Saa mi penye tu niko na hadi siko mbali na Nairobi surely.
Let me tell you.
Yangu nitaferiwa tu hadi mtasia 2 hours hadi 1 hour tu niko huko.
Uko ushakamatwa.
Hey.
Nimeshafanyiwa mambo. So like hadi mi saa hii na feel ni kama sina hiyo freedom of speech, unaona?
Yeah.
I cannot speak, yani kitu iko kwa roho yangu regarding yani political views zangu, heri tu nijiekee.
Yeah.
Heri tu nijiekee.
I think what we can do ni tuchukue tu voters card 2020. Nasikia elections ni next year, not 2027.
Yeah.
Possibly. Someone was saying the math is not mathing. I'm not sure. Allegedly. I'm not sure. But what you can do is get our voters card and pull up and vote.
Yeah, and probably do something about it because and we also like have to hope for the best because unajua hata tunaweza vote hata tukitaka, but pia ikiamulika, wakiamua si mwenye tumevotia atashinda, it still won't change a thing.
Let's vote for the right candidate because
So we probably like don't even like hatutakuwa na anything to tell like even in future.
Yani hadi watu wetu yani as in hey.
Yeah.
Na mnashangaa mbona a lot of girls are looking for white men, getting married, relocating. No one wants to stay here.
Kuhama Kenya, like that's the whole point. Kuhama Kenya.
Kwani huoni kila siku siku hizi kila mtu ana date mzungu? Wewe unajua unaweza kuwa na demu yako na ako Tinder anatafuta mzungu. Do you know that? Do you know that? Unaweza kuwa na demu yako na ako na mzungu wake kando, ana process visa, ana process visa.
Anatafuta venye tu atatoka Kenya. Because Kenya right now it's not even somewhere you want to even be in like 10 years sahi.
Unaweza kuwa na dem. Yeah, a friend of mine, dem yake aliprocess visa pole pole na mzungu wake. Alikuja kujua siku kwenye dem yake ako airport akipost kwa heri Kenya.
Imagine we tulia tu hapo utashtukia hakuna mtu.
That's how bad the situation is. Mtu anasema mimi sitaki life ya Kenya.
Hey, Kenya is becoming not like it's becoming unlivable, if that's a word.
Acha nikwambie hadi kuende aje, kuende yani nikipata opportunity siwezi kataa kuenda, but Homeland, sawa? Lazima nirudi, sawa? Hii ndo penye nimezaliwa, penye nimetoka, sawa?
Sasa shida ona penye umetoka venye kuko sahi.
Acha hata kukue aje. Wanasemanga east west home is best, sawa?
True.
Huko nje tutaenda tu tutafute tu do na tukuje tuzitumie huku.
Yeah. Home, kwetu nyumbani is best, yes.
Na unaona hawa wasichana wenye wanasema wanaenda, acha waende.
But Kenya in general, no.
Acha waende, tutaoa wengine.
Amejaa. Amejaa vile nimempea example ya manzi yake.
Umekasirika hadi karibu kutoka sasa kwa show.
Anawaka moto kama dragon.
Acha nikwambie.
It's breathing fire, guys.
Ati tunatafuta. Endeni.
Nani si mimi, wewe nimesema nimetoa
Endeni, kwani
Umejam kwa nini?
example. Mbona unajam?
Ni hasira ni ya nini? Like,
Si tuko sawa na hapa Kenya, tutaenda huko na pesa yetu.
Hebu unajua.
Si lazima tuende na mimi nataka kwenda na pesa
personally mi nataka kuenda.
Endeni.
But sitaki kuenda kutafuta mzungu
yangu.
Endeni.
though. Mi naweza taka ku advance masomo nini nini vitu kama hizo.
Nataka kwenda na pesa yangu. Yeah.
Yeah.
Yaani uende utafute kama ni do, ende utafute. Alafu sasa after umepata pata tu do, rudi Kenya, jenga, jengea, jengea sasa wazazi sasa unacheki
True.
Yeah.
vitu kaa hizo. Lakini si ati useme ati nimekasirika na Kenya, ati natafuta mzungu. Huyo mzungu labda hujui plan zake, labda atakutumia tu unacheki, alafu rudi tu streets. Na ujue bado sisi tutakutumia. Yaani
We,
Hey.
kazi yako itakuwa tu kutumiwa tu juu.
Hey, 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 hey.
hey.
Sisi hatuwezi kusamehea hadi
No, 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 no. This is not happening.
But true though, amesema ukweli, watakutumia hawezi kusamehea.
Unadhani ati color ina change, color cannot change anything.
Color cannot change na vile nimeona by the way watu siku hizi kila mtu anakuwa brown. Everyone is bleaching. Siku hizi wanaita kunta what?
Hapana.
Hadi Masha, if you've noticed, Masha amekuwa light light.
No, mi siwezi bleach.
Okay, si ku bleach, but Masha ni kama lifestyle inamwendea vizuri.
Oh. I mean, siri ni ugali, chumvi na maji.
Yeah, so like she's being taken care of. Masha.
Si ni protein.
Ugali, chumvi na maji.
Protein.
Hakuna protein.
Wenye wanaelewa.
Ati wenye wanaelewa. We, siri ni ugali.
Protein. Si eggs, milk
Hao ndo wana Personally, I'm allergic to milk.
and eggs.
I don't take eggs. I don't take eggs. Chukua ukweli.
And meat and chicken and sausages.
Meat. Oh, I take chicken. I don't take sausages.
Hey,
But mi nawaambia ukweli. The real ones know. Siri ni ugali ikiwa moto, ikiwa mushimushi, chumvi na maji mingi. Stay hydrated, guys.
man.
Chumvi na ugali we.
Leo jioni chumvi, chumvi, yani sijui ni kule hivyo.
Mmesikiza tips.
Kula hivyo. Mi nawaambia ugali moto ile iko chumvi, maji.
And yeah, now I know I missed you guys. Like, nilikuwa nimemiss kuargue in this specific set and I'm like, oh my God.
I know, right?
Mimi nasikia ni chumvi inafanya mtu anone.
Si ndio ugali na chumvi na kumind your own business.
Ah, hapo sana.
Hapo sana, hapo sana. Lakini hadi kama una mind bado kiasi, kiasi.
Nini hiyo yenye tunaona sijamind.
Guys, calm down, calm down, calm down, calm down.
I feel like this, we needed this, right?
Yeah, we did need this. And we're so happy like we got back together and we had this a little session, even though we're not like telling you everything that has been trending or maybe giving you like the whole tea, at least we're somewhere and we are sure not to get lost like that again. So we promise to like,
Bana. Alafu come next time
yeah, wale wa Egerton.
tutakaribisha mafresha very nicely.
Very nicely.
Yeah.
We will welcome you with a lot of love and joy. It's wonderful.
Yes. And probably bring them on board to hear like what are they expecting when joining campus.
And also, for those who have been asking me or any of them about like us doing adverts and all that, I'm sure Obed will work on a contact that he will share to you guys, and you can talk to him and you can figure out the advert thing.
Yeah.
Yeah, and we're very happy for the support and for you trusting us to advertise your products as comrades.
Yes.
We love you for that, and we're very grateful.
Bana tena nitakuwa bado na products pale kuanzia August.
Yeah, even for partnerships, yes. We have room. We, tutakucharge.
Hakuna hiyo advert for tunakucharge.
Hakuna kuadvertise hapa bure bure, tutakucharge. We also have businesses, ala.
Tunakucharge. Yes, we do.
No, acha niongee, acha niongee, sawa.
Acha niongee, acha niongee, acha niongee.
Acha niongee, acha niongee, sawa. Acha niongee. You know, hadi mi sauti yangu is very valuable, very
Very bad.
Yeah.
valuable, sawa.
Very.
So nataka tu kuwa sijawaambia ni product gani. We DM nitakwambia ni product gani, sawa.
Yes.
Lakini all types of products, everything, all types of products.
Unajiadvertise.
Unaji-advertise hadi wewe?
Tuanze sahi.
Mi hapana, mi si why?
Where's the product? Wewe.
All products, unajiadvertise hadi wewe.
Hapana, hapana, mi why? Mi I'm not in that category. Sasa mi natafuta tu do. Wewe kama usikuja hapo ati oh ati maneno mingi wachana na mimi. Enda uongee huko. Sawa.
Anselimo na kweli kwa umbali.
Unaona venye niliweka hiyo salt hivi?
Ukweli kwa umbali.
Kaukweli una sprinkle a dash of kaukweli.
Sawa.
No, so that's when he comes in like, mind your business now.
Strictly mind your, yani acha niwaambie the secret to living a healthy, happy life and joyous life, minding your own business.
Yeah.
Mwambie like Masha.
Mi sijui mtu, mi sijui.
Si uambie like me, like exhibit A. Mi nakwambia, mi ndo nakwambia, aujui lakini mi nakwambia exhibit A like me.
Sema like you.
Mko na maneno.
Na mimi naweza mind ya wengine, wale wenye wananihusu, lakini like najaribingi ku keep out the boundary, yani ikuwe kiasi, lakini but mostly I mind my, yani wewe unaweza kuwa unaongelelea mambo yako na si yuko we.
Anselibo ni sawa. You mind your business. It's okay. Kwa sababu
Lakini mi na doubt, lakini it's okay.
it's all right. And guys, we were so happy to come back, and we were so, so, so happy. Personally, I was so happy to see you guys. I missed you.
No, I missed you.
And I also missed our viewers. Hope mta drop up a comment chini and tell us what you missed about us. Kama mlikuwa mmemiss argument ya Masha na Rooney, please comment down there. Yes, and don't forget to like, don't forget to subscribe, don't forget to share, and shout out to our camera person.
Yes.
And this has been a wonderful, wonderful session.
Obed. Naitwa Hobed. Hobed. Yes. See you next time, guys.
So, kwaherini, guys, till next
See you next time.
Chekiana.
time. Bye. We love you. Mwah, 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 mwah.